Tangu mwanzo, Yehova ameonyesha kwamba anawajali wanadamu. Kwa kusikitisha, watu wengi wamemhuzunisha. Lakini watu fulani wamemfurahisha sana Yehova. Siku zote Yesu alimfurahisha Yehova. Lakini hilo lilimkasirisha Shetani. Alitumia njia zote kujaribu kumfanya Yesu atende mabaya.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yaambie mawe haya yawe mikate.
Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Ha? Ah. Oh. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana malaika watakubeba mikononi mwao, ili mguu wako usigonge jiwe. Wathibitishie.
Tena imeandikwa, usimjaribu Yehova Mungu wako.
Ona utukufu wote huu. Ni mali yangu, nami ninampa yeyote ninayetaka. Nitakupa vitu hivi vyote ukianguka chini na kunifanyia tendo la ibada.
Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, Yehova Mungu wako ndiye unayepaswa kumwabudu, na yeye peke yake ndiye unayepaswa kumtolea utumishi mtakatifu.
Yesu aliazimia kumfurahisha Yehova. Lakini hadithi hii haijaisha. Ninyi pia mnahusika.
Unamaanisha nini baba?
Kumbukeni, chochote mnachofanya kinaweza kumfurahisha Yehova. Andiko letu la leo ni Methali 27:11. Je, mnakumbuka linasema nini?
Ndiyo, ninasema uwe na hekima mwanangu, na kufanya moyo wangu ushangilie.
Hongera sana Sofia. Andiko hilo linazungumza kuwahusu. Mambo mnayoyafanya kila siku si makubwa tu, bali pia yale madogo yanaweza kuufanya moyo wa Yehova ushangilie. Kumbukeni andiko hilo wanangu. Najua mtamfurahisha Yehova. Acheni tusali.
Haya watoto, leo tutafanya mtihani.
Safi.
We Sofia, ukifaulu mtihani huu utakuwa namba 1 darasani.
Safi, umeshinda ya kwanza, usiache, twende twende.
Utakuwa namba 1 darasani.
Hey, umepata zote sio? Ndio. Hey Sofia, unataka nikuonyeshe jibu?
Kwisha, umeshindwa.
Caleb, unataka kucheza?
Njoo, utafurahia.
Achana naye, yeye ni mshamba. Nipe mimi nicheze.
Unacheza uchezi? Yeah! Yeah! Ah!
Caleb, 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 Caleb.
Caleb, Caleb, Caleb. Unataka kucheza?
Hey Sofia, unataka nikuonyeshe jibu?
Mkifanya hivyo mtafanikiwa. Hapana, acha.
Hapana.